Nimeona kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa X, anamtaka rais amwachie Tundu Lissu. Mama, wewe ni profesa, ni msomi, sitaki kuvunja heshima yako. Wewe ni msomi, ni profesa. Profesa ni mtu mwenye elimu iliyolala, taaluma kubwa kwenye kichwa chake. Tena umewahi kuwa waziri, umekuwa mbunge, sheria na taratibu na kanuni za nchi unazijua. Hivi kweli tuseme kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu, Lissu kaonewa? Profesa, kweli unaweza ukamkabili hata Mungu kaapa na Mungu? Mama, serikali ya Samia imemwonea Lissu? Sasa tufike sehemu tu tunaeleza ukweli, mseme tunatengeneza fitina na majungu, ionekane serikali ya Rais Samia na vyombo vyake vya ulinzi na usalama vinadhulumu watu au vinaonea wanasiasa. Lissu alitamka, na yeye ni mwanasiasa, anajua kufanya vile ni kosa. Ni sawa na mimi nikwambie wewe, kesho gari yako itaibiwa, alafu ile gari inaibiwa, niwe nimeiba mimi, sikuiba mimi, lakini mimi ndio nitakuwa suspect wa kwanza. Sasa Lissu hajahukumiwa, bado ni suspect, yuko mahakamani. Sasa utasemaje serikali imemwonea? Utamwambiaje rais amwachie? Angefungwa ndio utamwambia rais mwachie. Tena sio unamwambia, unamuomba rais. Hakuna mtu anaweza kuwa juu ya rais akamkomandi. Kwa mama Tibaijuka, mimi nakuheshimu sana, huwa nakueleza kila siku. Mama, punguza wanaharakati wa kujifanya wewe kama sio msomi. Wewe ni mwanaharakati msomi. Achana na hawa watu ambao walifeli darasa la saba. Wewe umekaa Ulaya, duniani, dunia unaijua Tibaijuka. Tena unaijua kweli kweli mama. Umefundisha hapa chuo kikuu, umekuwa mbunge, umekuwa waziri, dunia unaijua na siasa unaijua na demokrasia ya kweli unaijua. Kwa nini unaungana na watu ambao wanaonesha wana chuki binafsi na serikali? Watu wanaotafuta madaraka kwa nguvu baada ya kufeli mambo yao ya kimaisha. Kwa hiyo mama Tibaijuka, kwa hilo wewe unakosea sana, na unamkosea rais, unaikosea serikali na unakosea Watanzania. Lissu hakuonewa, anavuna alichopanda, analipwa alitakiwa kulipwa, kuwekwa chini ya ulinzi ni haki yake. Alisababisha madhara makubwa sana, na hata hivyo nimekuta serikali ya Tanzania inaongozwa na watu wenye huruma. Ingelikuwa ni Uganda kwa Museveni, hawa wote kina Heche wangekuwa na nyando wote. Museveni wote wangekwenda. Kamkamata juzi Museveni, hata yule mwanasheria wa Dr. Besigye, weka ndani wote. Museveni Besigye akajifanya hataki kula, akaambiwa ule usile utatumia jela unakaa. Huyo rais Museveni. Dr. Besigye akajifanya amesusa kula wiki, akaambia wewe utakula tu. Baadaye akaona wacha tu nile bwana, Mungu anaona. Ambia ndio Mungu anaona. Ulipotaka kunipindua Mungu alikuwa haoni. Kwa tufike watu tuangalie mamlaka. Tuangalie mamlaka za nchi na tuwe na heshima katika nchi. Sisemi kwa kujipendekeza kwamba rais anione anipe cheo. Mimi nishawaambia sihitaji cheo. Mimi ni mhubiri wa dini, international preachers mimi. Sasa ukiniuliza mbona napenda kusema sana? Kusema ni haki niseme. Mbona Gwajima alikuwa anasema, mbona mkusema? Mimi huwa nashangaa sana, ndege wote waliakilia bundi uchulo. Hapana. Gwajima amesema, amekosoa serikali, amefitinisha watu. Padri Slaa amesema, kina Zitto Kabwe wanasema. Kwa nini mimi nisiseme? Ponda ni shekhe, amegombea mpaka ubunge, amesema. Mbona wote mko mnawasupport ila mimi hamtaki kuangalia ninayosema? Chujeni ninachokisema, msinionee bure, msiniumize. Mimi kusema najua, niliwaambia taaluma yangu ni kusema na kwa pia Zitto Kabwe, labda utanishinda kwa degree yako, lakini tukikaa mimi na tukafanya debate na hapa, wallahi wa billahi, Zitto Kabwe unishindi kwa kusema, hata kwa point nizidi. Mimi nimefanya dialogue na majitu yamesoma duniani. Nimefanya dialogue na mijitu imesoma mpaka ikakubali ikasema kweli Bwana Mwaipopo uko right, unaweza kusema. Sasa mimi wala huwezi kunitisha kwa kusema. Huna la kusema wala huwezi kuvunja hoja zangu hata siku moja. Ila badilika Zitto Kabwe, acha uhuni, acha na uongo, acha unafiki, kuwa mtu mwenye msimamo. Hata akitoka Tundu Lissu, wewe huwezi kuwa mbunge tena, huna la kufanya. Hata Lissu akiachiwa, wewe huwezi kuwa mwanasiasa tena, umeshapoteza channel. Kakae, nenda Kigoma kalime michikichi, basi siasa iache. Lakini siasa ya uongo uongo hiyo ya uchonganishi imepitwa na wakati. Watu zamani walikuamini kwamba ni mtu mkweli, mtu mwema, kumbe muongo, huna lolote Zitto. Nimalize na kutoa shukrani kwa